Naam.
Mabao 15 ndio ahadi ya mchezaji. Kwa kumtazama toka ametua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, hili anaweza kalitimiza kwa kiasi gani?
Yes, amekwenda kwenye target yake binafsi ya mabao 15 kwenye michezo 30. Sasa hivi ameshacheza michezo miwili, ina maana amefunga bao moja. Inawezekana kabisa kama ataenda na wastani huo akafikisha goli 15. Ila mi binafsi namwamini kwenye 10 plus kwamba anaweza kufikisha magoli 10, haijalishi 11 12, lakini atakwenda juu ya 10.
Okay.
Maana yake hata kama atakuwa amemeet target yake binafsi ya magoli 15, bado atakuwa ameenda kwenye akili yangu kwamba ana uwezo wa kufunga magoli 10. Alichokionyesha jana, na naamini baada ya kupata goli limemletea utulivu wa kiakili. Sasa anaweza kuamini kwamba hii ni timu yangu, mahitaji yalikuwa ni goli, lakini nimefuta mkosi, sasa naweza kuiwajibikia Simba ipasavyo. Kuna play style ambayo anayo yeye aimu accommodate kwenda na haraka kwenye kikosi cha Simba Sports kupata matokeo, na wanaweza wakatofautiana sana na Valentino kwa sababu yeye anakimbia zaidi wide, anaacha ile tunasema channel 3 katika uwanja ni eneo ambalo lina face usoni mwa goli. Ukichukua nguzo na nguzo ya goli ukaenda straight mpaka kwenye goli jingine lile, ile njia katikati tunasema ni area, ni angle 3 au channel 3 au corridor, wengine hutumia hivyo. Sasa anakimbia wide, anaondoka pembezoni mwa goli, ndio maana anaporudi kutafuta channel ambayo ni nyepesi kufungia anakuwa ameshachelewa au amefanya mistake mojawapo. Mwangalie bwana mdogo Mashaka. Mashaka katika basic movement zake hakimbii nje, haendi kama winga kutafuta mipira, yeye atasimama kwenye ile njia. Mpira ukipigwa ukihamishwa kushoto utamwona anatani, lakini apige hatua kwenye kuondoka. Sasa kama Mukwala angekuwa anakaa eneo la kati kwa muda mwingi, angeweza kuwa na magoli mengi zaidi ya hivyo ninavyofikiria.
Sawa, kwa sekunde 30 Edwin Balua, unaweza kumzungumziaje kocha Tigan?
Naam. Yes, ni kijana wa Tanzania mwenye uwezo mzuri sana, ni dead ball specialist, ni mtu ambaye anaweza kukupa magoli kwenye opening game, lakini the same akakupa kwenye njia ya pili ya mipira iliyokufa. Ana uwezo mzuri sana. Nimeona jana wakiwa wanafanya dead ball, wanapiga dead ball na mwenzie. Bahati mbaya sana yule ni orthodox player, kwa maana ni mtu wa mguu wa kushoto, anakuwa productive endapo anakaa upande wa kulia kwenye faulo zote. Sasa mara nyingi kama kwa jana faulo nyingi zilitokea upande wa kushoto ambao unahitaji mguu wa kulia, ndio maana vice versa alipiga Ahoua. Lakini ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, speed yake, accuracy na hata goli alilofunga ni la kujituma sana.
Atakuja kuwasaidia Simba hapo baadaye.
Haswa.
Block, kuna clearance alifanya beki wao Abdulrazak Majid, amini Abdulrazak Malik alivyoipiga ikaenda kwa Shomari.
Sawa sawa.
Shomari akabishana mpira haraka na Balua. Balua akafanya turn, akamtafuta Ahoua. Ahoua alishaona movement ya Shomari, akamwekea kwenye space.
Ndio.
Shomari akapiga square pass, Mukwala akafunga. Ilikuwa quick combination play, sina hakika kama ndo alitrain hivyo, lakini iliwezekana na kile kitu kilikuwa kigumu sana kwa Hebron pamoja na Mukrim kuweza kucheza kwenye ile movement.
Ndio.
Kila alipokuwa anaenda kukimbiza mpira walikuwa wanatoka kwenye nafasi zao, Mukwala kama amebaki kwenye open space na kipa akascore goli zuri la timu.
Sawa.
Lakini kingine ambacho nilikiona ambacho kilikuwa kinanyonyesha mabadiliko ni position ambayo amewekwa Jean Charles Ahoua. Alikuwa anacheza free kutokea left. Ile position ambayo alikuwa anacheza Clatous Chama. Unajua wakati ameanza alikuwa anacheza nyuma striker kabisa. Watu wakaanza kumdiscuss kuhusu uwezo wake ku create chance. Lakini jana nilimuona Mzamiru Yasin na Debora Fernandes, alafu Awesu na Ahoua wanabadilishana, mmoja nyuma striker, mmoja anatokea left, kulia akibaki Balua.
Pembeni.
Yeyote alikuwa anafanya movement zake alikuwa na base kwenye kushoto. Sasa kushoto ilikuwa inampa nafasi Ahoua kuona goli hivi na kuweza kupiga pasi kwa namna yake, na hata pasi nyingi alizotoa alikuwa kwenye hilo eneo. Pre-assist goli la Mukwala alikuwa ametoka left ameenda pale. Goli alilofunga yeye alitokea wide kabisa karibu na mstari. Amemgeuza defender akarotate mpira akafunga goli. Kwa hiyo ile nafasi kubadilika, majukumu ya kucheza kwenye mchezo alivyobadilishiwa imetafuta the best form out of him. Jana amefunga goli moja, ametengeneza matatu. Na kwa takwimu yake peke yake ni kwamba Simba michezo hii miwili ime create chance 23. Jean Charles Ahoua ametengeneza 7. Ni mchezaji ambaye amecheza nyingi kuliko mchezaji mwingine wa Simba.
Kuliko mchezaji mwingine.
Na kwenye hizo 7, 3 zimekuwa magoli na yeye amefunga moja kwa kutengenezewa na wengine. Kwa hiyo kama coach ataendelea kumwacha kwenye hiyo role na yeye akaendelea kujifunza namna ya kutoka kwenye usawa tofauti na walinzi, anaweza akaendelea na hiki kiwango.
Sawa.
Kwa hiyo hizo ndo Statistics za jana kwenye hiyo game ya Fountain Gate.
Kwenye mechi.
Kuna sehemu nataka maestro nisaidie kwenye mechi hii ya Simba. Kuna wachezaji wawili ambao walikuja kama mashujaa, lakini tunaona kuna watu wazawa wanaingia kuicement zile sehemu zao. Beki wa kati Chamu kutokea kule Ivory Coast. Hamza kaonekana kama yuko imara, mechi ya pili anamweka benchi. Rudi kwenye eneo la kiungo Okejepha. Ni kweli Okejepha anazidiwa mbinu na Mzamiru Yasin kuanza kwenye zile mechi?
Alafu ni okay. Ni okay Jeff.
Okejepha.
Okay, Jeff.
Yes, okay Jeff.
Sawa.
Uh-huh.
Nadhani ndio uzuri wa kusajili timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni bora. Chamu Karaboue.
Karibuni.
Karabo.
Nadhani ni mmoja kati ya wachezaji alicheza vizuri sana katika mechi ya ngao ya
Ngao ya jamii dhidi ya Young Africans.
Dhidi ya Yanga.
yes, alicheza vizuri sana. Sijajua kitu gani kingine ambacho kilichokuwepo. Lakini pia wamezungumzia Abdulrazak Hamza. Sio kama ni labda niseme sijui nasema Tanzania ipata bahati kuwa na central defender mwingine ambaye ni well experienced, kwa sababu pamoja na umri wake nadhani alishinda under 23 kule Ethiopia akiwa na timu ya taifa, lakini kapata game time akiwa na Super Sports United season iliyopita kwenye mechi za kimataifa, na ana kipaji, sio kama hana, ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana.
Yeah.
Namuona yeye, lakini namuona yeye alafu kila nikimwangalia namkumbuka Victor Costa.
Nyumba.
The style of play, kila nikimwona utulivu ule, anaweza kuzima, anaweza kufanya transition. Moja kati ya maeneo mazuri sana ama kitu kikubwa sana, pamoja na nguvu aliyokuwa nayo ya kunyang'anya mpira, akili ya mpira, lakini mchezaji mzuri sana kwenye kufanya distribution ya pass.
Yeah.
Yani ana uwezo wa kuanzisha sana mashambulizi, yani kwa sababu pasi yake haipotei. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia Simba ina watu wawili ambao wako well experienced katika eneo hilo, lakini ni lazima mmoja acheze.
Ndio.
Ni lazima mmoja.
Mmoja acheze.
Sio kwamba huyu asiyecheza atakuwa hana nafasi ama sio mchezaji mzuri. No. Kwanza remember ndo game ya pili ya ligi. So huwezi kuipigia sana kelele. Mzamiru, wakati mwingine you have team ambayo ina watu ambao wamecheza kwenye season na season na season. Alafu unakuwa na timu mpya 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 na wachezaji wapya. Eneo la midfield lote lina wachezaji wapya. Aliyebaki ni Mzamiru. Huwezi kuweka wachezaji wote wageni kwenye kile kikosi ukamwacha mwenyeji ambaye yupo anajua mazingira. So nadhani unaweza kuona hata wakati mwingine anapocheza Mzamiru ni lazima 45 minutes, baada ya 45 kipindi cha pili dakika kadhaa unaona anatoka anaingia mtu mwingine. Yote ni kuzoesha watu ambao pia ni wageni kuweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa mfano Yusuf Kagoma ameingia jana class, lakini ukijaribu kuangalia bado mimi sioni kama kulikuwa kuna uzito mkubwa sana mechi hizi mbili za Simba.
Ndio. Class sana.
Of course kwa Tabora ambayo haikuwa na baadhi ya wachezaji wengi, nadhani umeona Tabora ambayo ilirudisha ingiza baadhi ya wachezaji wake wengine jana katika mechi yake dhidi ya Namungo.
Jana wamecheza wakishinda 2-1 dhidi ya Namungo
Fountain Gate haikuwa na wachezaji hata mmoja wa kigeni, na sababu ni zile zile tu kwenye issue za
wa kigeni. Ni zile zile leseni hawana.
Ndani.
leseni na nini na kila kitu. So kwenye mazingira ya kawaida bado unapata mechi ambazo kidogo sio tense sana, lakini zinakujenga kadri siku
Sio tight hizi.
Na uzidi kwenda.
zinavyozidi kwenda.
Kuna kitu Ali Kamwe amezungumza, ni tunaweza kuweka kama ni utani, kusema kwamba kwenye mashindano ya kimataifa watabaki wao peke yao, iwe kwenye ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho.
Yanga.
Lakini nimeichukua hiyo kauli iende moja kwa moja kwa Simba ambao wao kimataifa, Simba ambayo hivi sasa wanaona kama wanaendelea kujijenga, wanaendelea kujitengeneza ili wapate Simba iliyo imara kwenye haya mashindano ya kimataifa. Wanaenda kukutana na Ahli Tripoli, eh?
Yeah, ya Libya.
Watafanikiwa kwa muda huu uliobaki?
Mimi labda sijui watu watanishangaa, lakini ndo mtazamo wangu. Kwa sababu Simba wamesajili wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji hawa hawajakuwa pamoja kama kundi, na wengi wao uzoefu wao kimataifa sio mkubwa. Siwezi kutumia historia ya nyuma kuijadili Simba hii kwenye michuano ya kimataifa. Ni mpaka nione anacheza Tunu na Amaziko.
Okay.
Tulisema Simba inakuwa wazoefu kwa sababu kuna wachezaji wengi walikuwa wanabaki kwenye timu, wale ambao walihama na kile kizazi cha mapinduzi ya michuano ya kimataifa, Chama, sijui Zimbwe, Shomari, wakina Manula, wakina Mzamiru na wachezaji wengine ambao walikuwa wanaongeza. Sasa kuna eneo kubwa wamefanya mabadiliko na wachezaji wengine wamekuja as a players hawana uzoefu wa zile intensive games za Afrika. Kwa hiyo mpaka nione wanacheza ndo ninaweza kufanya tathmini, ila kwa sasa siwezi kutumia historia kuwa judge.
Ndio unaweza ukapata.